Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, karibu.
Asante. Pastor Godwin, nimebarikiwa sana kwenye somo lako, na sisi wengine tuwahanga katika hilo swala. Amini tunatamani kuingia katika hilo swala la ndoa. Sisi ni vijana na mara nyingi, na hii kitu ambacho nakiuza tumetoka kubishana leo ofisini kazini kwangu mambo haya matatu. Na kuna wengine ambao nilijaribu kuwaingiza kwenye grupu wanafuatilia, lakini hawakufanikiwa kufika. Na hao walioingiza wengine wapo kwenye haya maswali ambayo tulikuwa tunaulizana. Swali la kwanza na ambalo nimelitamani kukuuliza ili tuweze kutuweka sawa. Kuna wale watu ambao au wanawake ambao ni masingle mother. Naona tumewaacha kidogo. Kuna wengine ambao walipata neema ya kuzaa na mtu, lakini baadaye Mungu akapata kibali, alimpata mtu sahihi wakaoana. Lakini kuna wale wengine ambao wamepata wamepata watoto, lakini baada ya kupata watoto hawakuweza kupata ndoa wala hawakuwa na mahusiano mazuri zaidi tena, ikasababisha kwamba akawa ni jeruhi kuhusu wanaume wote kwenye ndoa hilo. Sasa sijui unawaambiaje na unawatiaje moyo ili mradi na wao waone kwamba vyote vinawezekana na kila kitu kina sababu yake. Swala la pili, kuna wanawake wale ambao wengi na sisi kama sisi wadada tunapenda kuolewa sehemu iliyo nzuri, mwenye hela, mwenye kila kitu, yani no stress. Lakini wale ambao wanaume ambao wana hali ya chini wengi huwa wanawaacha, hawapendi. Sasa sijui nao unalizungumzaje katika hili swala la kubalance ili tuweze kuwaweka vijana wote kwamba watu wote ni sawa, afu tuone namna gani ya kuvifanya. Lakini pili ulizungumza swala la malezi, yani walezi, na ulisema ulivyokopo na mama hapo ukasema kwamba ulikuwa unapenda mtu anayekop kwenye familia na familia nyingine. Vipi wale wazazi ambao wa .com unawaambiaje ili waweze kutengeneza msingi bora wa watoto wao? Kuna huyu mwanamke wa sasa hivi ambaye tuko naye ndio mke wa mtu fulani X, na huyu mwingine wa kiume ni mume wa mtu X. Hiyo wazazi wa sasa hivi wa yes no yes na .com unawasaidiaje au unawaambiaje kutengeneza wake za watu na waume za watu? Asante na ubarikiwe.
Haya. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Swala la kwanza ni kuhusu single mothers. Kuna wengine walipata watoto na baadaye wakabahatika pia wakaolewa. Lakini kuna wengine walipata watoto na hawakubahatika kabisa kuja kuolewa na wamejeruhika ndani ya mioyo yao. Anatazama wanaume wote na hamna. Huyu jamaa alinipatia mtoto alafu akachikichia mitini. Aha, karibu.
Amina. Kwanza nimshukuru sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuuliza haya maswali matatu ambayo yote ni maswali yenye nguvu sana. Tena ni maswali ya wanawake wenye akili mno. Na ni maswali ambayo pia ndani yake yana kamtego fulani hivi. Kwa hiyo naomba niyajibu kama ifuatavyo. Kwanza, ili swala kwanza linaweza likawa lina pande mbili ambazo zinashindana. Kuna ambao wana misimamo fulani ambao nimewaona sana katika haya mambo. Kwa hiyo neno single mother kwanza ni neno la Kiingereza. Na ni neno ambalo linamaanisha kwamba mama mmoja asiye na mume wala asiye na ndoa, ila ni mama mmoja. Sasa sielewi pia wajane ni masingle mother au ni walioachana, sababu pia mjane na yeye ni mama mwenye watoto. Lakini mimi niseme kwamba ni kikundi fulani cha watu ambao, wanawake fulani ambao wamejiwekea, unawakabatiza hichi kikundi hichi kinachoitwa single mothers. Ila mimi nikizungumza kama mtu wa rohoni, mimi niseme ni kama kiwe basi kituo cha muda fulani cha watu kutiana moyo na kuhuishwa mioyo yao na kujengwa mioyo yao upya iinuke ili waingie tena kwenye ndoa kwa wale ambao umri wao unaruhusu. Naomba niweke hivi vizuri, kwa wale ambao umri wao unaruhusu. Lakini unakuta kuna binti ana miaka 29 anajiita single mother.
Sasa inabidi upate shida kidogo. Kama ni binti ya miaka 29 unawezaje kujiita single mother? Binti ambaye au mwanamke ambaye hajafika hata miaka 50 au miaka 45 unajihitaji single mother? Kwa sababu una uwezo wa kuolewa. Kwa sababu unawezaje kujizuia? Unawezaje? Kwa sababu mwanamke amedisainiwa kwa ajili ya mwanaume. Sasa unapojibatiza na kupatana na mtu mmoja na kutia moyo, bora ubaki hivyo hivyo single mother. Baki hivyo hivyo pia unaweza kumtumikia Mungu na usingle mother. Hapana. Mimi niseme hivi, single mother iwe ni kituo kizuri sana cha wale walioachwa, iwe ni klika kajipointi kakupumzika, kakuondoa stress, utafute mtu wa kukutengeneza, wa kukutia moyo kwamba kuna maisha baada ya mambo. Umekimbiwa kwa miaka 10, lakini sasa yule baba na ndoa nyingine, jikungute mavazi, olewa tena. Mimi na mdogo wangu mmoja ambaye nampenda sana, na huyu mdogo wangu alikuwa ameolewa na baadaye mwanaume yule akamwacha, na alipomwacha akamkimbia. Nikaanza kuona ana dalili ya kujiita single mother. Nikabidi nikae naye chini nimsaidie. Nikamwambia mdogo wangu, sitaki nisikie unajiita single mother. Kwenye Biblia hakuna single mother. Kwa hiyo inatambua wajane waliofiwa, lakini sio single mother. Na hata kwenye Biblia mjane kijana anaambiwa atafute mwanaume aliyempenda aolewe naye. Timotheo anaambiwa na Paulo, waandike tu kwenye orodha yako wale wajane wazee, lakini hawa vijana hawa usiwaandike. Hawapo kwenye orodha, wasumbufu hawa, watakusumbua hawa, watakuwa ni wambea wenye kupita kwenye nyumba za watu kwa sababu hawana cha kufanya. Ila hawa wazee hawa watakaa madhabahuni na kutumika madhabahuni. Mwanamke akiachwa akiwa na miaka 60, 50 anaolewa na nani? Huyu anabaki kwa mtumishi wa Mungu moja kwa moja, hana shida. Lakini huyu binti mdogo mwenye miaka 25, 29, na ndoa nyingi zinakufa hapo. Ndoa nyingi zinakufa kwenye miaka 25 mpaka 30 na kitu. Umeumizwa, kaa chini, tafuta kikundi cha walioumizwa wenzako, kaa nao, tafuteni mwalimu mzuri wa mtumishi wa Mungu aliyefanikiwa, awafundishe, awaandae, mjikungute, mrudi tena kwenye maisha ya ndoa, na mtajifunza kutokana na makosa. Pengine uliachwa kwa sababu ya tabia zako au uliachwa kwa sababu ya machaguo yako mabaya. Lakini baada ya kuingia mara ya pili, hakuna mtu anayekosea mara mbili brother. Utakuwa tu vizuri. Na mimi niwatie moyo sana wale wote masingle mother ambao wamejipa hilo jina, mimi sipendi kuwaita hivyo. Ila wale wote ambao wameachwa, wamekimbiwa, mimi napenda kusema neno moja, ni heri aliyeachwa na ole aliyeacha. Kwa nini? Kwa sababu heri aliyeachwa kwa sababu Mungu atakutafutia mtu kufariji. Lakini yule aliyekuacha ana ole kwa sababu huko alipokwenda haendi salama. Atakumbuka tu mwanamke aliyemwacha au mwanaume aliyemwacha. Kwa hiyo nikutie moyo, kama umeponya jeraha lako, ingia kwenye maombi mwanamke, tulia vizuri sana, utapata mwanaume mwingine na atakuoa. Kwa hiyo mimi naomba nilijibu hilo neno la kwanza la single mother na wasaidiaje.
Lakini pia kuna kitu na pengine niongezee, sioni kama kuna haja ya kuwa single mother pia. Binafsi sioni. Kwa sababu mpaka mtu anakuwa single mother manake alishiriki zinaa.
Okay.
Sababu hakuna single mother. Kwa kwani alikuwa amekaa tu akajikuta kwamba amekuwa single mother?
Bwana, ngoja kwanza niongee kitu kimoja.
Hayupo, haiwezekani.
Naomba niongee kwa niaba ya mtumishi wa Mungu aliyezungumza. Kuna somo langu moja kwenye group, kwenye YouTube nimerusha na Facebook. Linasema vita juu ya kushinda na dhambi. Naomba niseme, mimi mwenyewe ni mtumishi wa Mungu hapa. Unaniona kabisa na maombi, nafunga, nafanyaje, na ubiri, dhambi ni mbaya. Lakini nataka nikwambie, dhambi ili kuishinda ni mapambano. Yaani dhambi ushindi hivi hivi tu kwa dhambi ni mapambano. Yaani unakuta mimi mwenyewe na mke wangu, lakini napita hapa pisi nzuri sana. Yaani dada amekaa vizuri, yaani yuko vizuri. Niko na yuko vizuri eh. Yaani kuna mwanamke unamwangalia yuko vizuri. Mpaka unasema come on, hivi kwa nini kidogo nimeoa hapa, lakini kama Mungu angesema kidogo tuzidi kuboresha, alafu sisi Wakristo wenyewe tumejibana sana na mke mmoja, tungekuwa kama wenzetu kidogo naongeza wa pili na watatu, unaona? Lakini kwa sababu ya yule mke uliye naye unajizuia. Ndio maana Biblia inasema pasipo maono watu wanashindwa kujizuia. So nina mke wangu, nina ndoa yangu na ina maono makubwa, na watoto wangu wana maono makubwa, kwa najizuia kwenda kwa wengine. Kwa hiyo yule mke ananishape nitembee kwake yeye tu, nisimfanye vibaya, kwa sababu Mungu aweze kunipa baraka zangu, lazima niishi naye vizuri. Sasa piga hesabu, mimi ni mchungaji, nahubiri na nafanya hivi na hivi.
Si ndio? Lakini yule mke le naye napotamani wengine, nikiona amevaa vizuri namvalisha kwangu vizuri.
Mm.
Nikiona mwingine kaeka unywele kama wa kizungu akifanya namna hiyo yuko sawa sawa, nanua za mke wangu nampachika, nikimwona nasema wow, hizi nywele kama za mwanamke lemona njiani. Si unaona bwana?
Mm.
Lakini sasa sina huyu eti nakaa kwenye maombi nafunga na kuomba. Uwe na uhakika ndugu yangu, haya mengine tunadanganyana tu kwa sura za nje, ila ndani humo yanaongea mambo mengi sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo labda tu huo umeandikwa kuwa towashi.
Mm. Mm.
Na matoashi ni wa kiume, sijui kama kuna matoashi wa kike, mimi sielewi.
Mm.
Lakini ni kwamba mwanamke aliyezoea kulala na mume wake kwa miaka 7, wanajua wanandoa wanavyolala kitandani jinsi walivyo. Then leo kaacha saikolojia, akili ya mwanamke jinsi ilivyo.
Mm.
Alikuwa leo hii niambie tu akae peke yake ni jambo ambalo kwa kweli linahitaji msaada.
Sasa hao pastor ana sababu kwamba alikuwa ameolewa na kaachwa, amekuwa ni single mother kwa sababu ameachwa.
Ameumizwa,
Lakini kuna huyu ambaye bado hajaolewa, ni hivyo tu, msichana hajaolewa wala hajaingia katika ndoa.
amezalishwa tu.
Mimi nimekutana na watu pastor, wako katika level ya urafiki, anakwenda anapika, anafua, sometimes analala. Sasa kwa nini asiwe single mother?
Huyo sio single. Mimi nadhani wao walioliweka hilo single mother wanawatia moyo sana wale watu ambao wameachwa na kupewa watoto, na wale wazazi wale wanaume hawatunzi hao watoto.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hichi kikundi kilikuwa kinahitaji msaada, kuitisha msaada. Jamani, sisi tumesauliwa masingle mother, tusaidie kwa sababu waliotuzalisha wametukimbia. Lakini pia kama hivyo kwamba wapo ambao hawakuolewa.
Mm.
Ila mimi na uhakika hawa wote wameathirika kisaikolojia baada ya ile tukio la kuachwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanahitaji tiba ya kisaikolojia, ya kiroho.
Mm. Mm.
Wakikubali tiba, wakiponywa, na injili ni uponyaji, wakikubali kuponywa kiroho na kiakili na kifikra na kimtazamo, wakirudi kwenye ndoa bro, wanakuwa ni wazuri kuliko wa kwanza.
Mm. Naam.
Maana huko wa kwanza alikuwa na vitu ambavyo alipunguka, hakuvijua.
Mm.
Kama nilivyosema, ukiipokea pasi usipojua inakwenda wapi, utababaika pa kuipeleka, utanyang'anywa.
Mm.
Kuna watu walikuwa na ndoa hawakujua inaenda wapi, walipobabaika wakanyang'anywa, aidha na wenzao au na ndugu au na wazazi. Lakini baada ya kupokonywa ndio akajua thamani ya nini ilichopokonywa.
Mm.
Akikipata tena hatakuwa mjinga.
Naam. Mm. Tuende kwa swali la pili Pastor, muda wetu umetukimbia.
Swala la pili naweza kujibu kwa haraka haraka kwamba wanawake wengi wanapenda kuolewa na maeneo ambayo yanaonekana kuwa na mambo mazuri, pesa na vitu kama hivyo.
Mm.
Hii ni kweli. Ni kweli, na naomba tu isibadilike hivyo. Tunajikaza tu isibadilike hivyo, na ndio maana ni muhimu sisi wanaume kutafuta pesa. Ukitaka mwanamke mzuri lazima uwe na hela. Hiyo haipingiki bro. Haipingiki. Na muuliza swali akasema kwa nini wanawake wasione kuwa tu ni usawa? Hapana, ni vile vile tu. Kuna tofauti kubwa sana ya mtu ambaye hana kitu na mtu mwenye kitu. Mwanamke huwa atafuti pesa. Mwanamke anatafuta mafanikio. Yaani mtu aliyefanikiwa si mtu mwenye pesa. Mtu mwenye kufanikiwa ni mtu ambaye amefikia malengo yake au ana akili na mtazamo wa kufikia malengo yake. Kwa mwanamke, hata mtu anayeolewa naye kuna muda anatamani akae naye, amsikie maono yake ni yapi, amsikie ana mtazamo gani baadaye. Anakuja kugundua huyu jamaa hata kama sasa hivi hana hela, najua baada ya miaka kadhaa huyu jamaa ni mtu mwingine. Huyu jamaa ni mtu mwingine. Lakini anakutana na kijana ambaye analalamika umaskini, anaomba hela. Yaani umekuwa na dada unaanza kumwomba hela. Yaani wewe ni kijana afu unamuomba hela dada. Kwa hiyo uwe na uhakika ataishia tu njiani, atajua mimi kwa kweli hapana, lazima niwe na mtu ambaye angalau ana mafanikio. Na ndio maana hii inatupa chachu sana sisi vijana, kabla hujaoa tafuta kwanza kazi, tafuta hela, kuwa na malengo, kuwa na mafanikio, kuwa ni mtu mwenye akili ya kujua kwamba lazima napoenda ninakwenda kuhudumia si mke tu kama ulivyosema, bali na wazazi na ndugu wengine. Sasa uwe na mtaji wa kutosha. Haimaanishi tu kuoa unaanza kuhudumiwa bro. Kuna watu ni waoga maisha, anajua ngoja nikamoe nesi, nesi na mshahara, alafu yeye maisha yake kuungaunga. Sasa nesi huyu unayemuoa wewe, labda nesi alikata tamaa baada ya kuona kila anayemuoa au kila anayetaka kuja kwangu mimi kunichumbia siwaelewi, ngoja tu niwe na kijana tu wa kawaida tu. Uwe na uhakika ukiingia katika ndoa kama hiyo, huyo mwanamke atakuchukua tu kama ni mtu ambaye amekusaidia. Na hiyo naomba tu niseme hivyo. Yaani kuna wanawake wanaolewa na wanaume au nangoa tu nimsaidie huyu mkaka wa watu, nimsaidie tu.
Sasa huyo hatuweza kuishi kwenye maisha ya hayo. Yaani mwanamke anajisikia huruma, lakini haiwi hivyo. Ni mimi mwanaume mwenyewe na kwenda kumwambia huyu mtu njoo tuishi. Mimi na mshahara na mke wangu ana hela, lakini mimi ninachojua hela mke wangu ni ya kwake. Mimi napaswa nimhudumie yeye, hata kama hela kwake anayo afanye mambo yake. Mimi nitakopa, nitafanyaje nimhudumie huyu mwanamke. Kwa hiyo wanawake wengi wanapenda kwenda sehemu ambayo ina mafanikio au harufu ya mafanikio.
Ndio.
Sio sehemu yenye pesa, ni sehemu yenye mafanikio. Kwa hiyo naomba leo niliseme la kwanza.
Naam. Naam.
Na mafanikio hayo yanaweza kawa kiroho, sio tu pesa. Mafanikio kiroho, lakini pia hata kiuchumi.
Ndio.
Naposema kiroho, mwanamke anapomwona mhubiri mbele aliyefanikiwa kihuduma. Kwa hiyo naomba leo nilijibu namna hiyo kwamba haipingiki.
Naam.
Na lazima pawe na utofauti kati ya mtu asiyefanikiwa na aliyefanikiwa. Mwanamke anataka aliyefanikiwa au mwenye rufa kufanikiwa. Lakini la tatu, kuna hawa ambao wanaitwa wamama.com ambao wana watoto zao. Mama unamkuta kanyoa kiduku, mama mtu, mama kanyoa kiduku. Mama yuko pale, baba mwenyewe ndio msela, mama msela. Wanaangalia vitu vichafu kwenye TV, yuko na mwana wa kiume au wa kike. Uwe na uhakika huyu mtoto wake ukimuoa una kazi kubwa sana. Kwa hiyo mama.com amtafute mama mwenzake wa .com ili mwanae aolewe na huyo mama mwenzake. Asije akatafuta mama nje ya .com. Au baba wa .com atafute baba mwenzake wa .com ili watoto zao waolewe. Maana isipokuwa hivyo, uwe na uhakika patakuwa na migongano isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo hawa wazazi wa .com, naomba sana kama mzazi wa .com ajikubali yeye ni baba, yeye anakwenda kuwa babu sasa muda sio mrefu, abadilike, aendane na umri wake, a change maisha yake, ajifananie na umri aliokuwa nao, alafu aje kumsaidia mtoto wake kisha ulewe katika eneo salama. Mimi naomba nijibu haya majibu matatu katika namna hiyo ambayo nimejibu. Asante sana.
Haya, karibu ili uweze kuomba kwa ajili ya kuhitimisha kipindi, kuombea matoleo na kuombea ndoa zetu.
Kwanza niendelee kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya huu mwaliko. Nikushukuru sana mtumishi wa Mungu, asante sana. Niwashukuru sana na watu wote ambao wanatuangalia na watu ambao wapo katika ukumbi huu, ambao wanatusikiliza. Niwashukuru sana kwa kuweka muda wenu kunisikiliza. Lakini nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya kunipa neema hii ya kuzungumza haya na hekima hii ambayo imetoka kwa Mungu mwenyewe wala sio mimi. Kwa hiyo nimpe Mungu utukufu. Na naomba nimshukuru Mungu sasa kwa ajili ya haya yote ambayo tumeyajadili hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye mbinguni, na kushukuru na kutukuza. Asante kwa ajili ya programu hii, lakini pia nikushukuru kwa ajili ya huduma hii kubwa ambayo Mungu umeiweka Tanzania, Rinazon Ministry. Na kushukuru sana kwa ajili ya wabeba maono wa huduma hii ambayo nia yao au dhamiri yao njema ni kuhuisha mambo ya ndoa, ni kuhuisha watu walio ndani ya ndoa na hata ambao walikuwa nje wanaotamani kuingia ndani ya ndoa. Baba, nasema asante kwa neema hii ya ajabu ambayo Mungu umetupatia. Leo hii nimeweza kuzungumza haya yote ambayo umeniamuru niyaseme. Sifa na utukufu ni kwako tunarudisha. Lakini pia najua kuna mpenzi mtazamaji anayetuangalia na kutufuatilia. Tunaomba e Bwana ukapate kuonekana juu yake. Yule ambaye anayesema kwamba ndoa yake ina shida, Baba naomba ukaiponye ndoa yake katika jina la Yesu Kristo. Mpe kuona kuwa na ndoa ni kuwa na maisha. Kuna watu wanahisi wamepoteza maisha yao na ndoto zao baada tu ya kuolewa. E Bwana, ponya ndoa zao. Lakini pia wanaotamani kuingia, Mungu wape mlango mzuri wa kuona ukuu na utukufu ulio ndani ya ndoa. Wape neema ya kupata wenzi wazuri. Lakini wako wale ambao walioachwa, Biblia inasema heri wewe uliyeachwa. Mungu wape faraja, waponye akili zao, waponye fahamu zao, waponye roho zao na mioyo iliyojeruhiwa, e Bwana. Lakini wape utulivu na wafungulie tena mlango mwingine kwa neema yako, e Bwana. Warudishe wenzi wao wazuri, lakini pia zidi kuponya ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru mpaka tena wakati mwingine, e Bwana, tutakapokuwa tena eneo hili na vipindi vinavyokuja. Mungu uwe pamoja na watumishi wako wanapoendelea na programu hii. Naomba haya nikiamini na kushukuru katika Kristo Yesu, amen.
Amen. Nikushukuru sana leo ambaye tumeketi pamoja tangu mwanzo hadi tamati mwa kipindi hiki.